Bwana Mnandi Junior, mara baada ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso utamatika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye Feisal Salum Feitoto ndo alipewa mchezaji bora wa mchezo, akapewa ama akachaguliwa kwa mchezaji bora wa mchezo. Watu wanahoji kwa nini jambo hilo limekuwa gumzo sana bwana Mnandi Junior. Je, kuna upendeleo wote ambao umefanyika kwa Feisal Salum Feitoto?
Kwanza mimi nikwambie tu kitu kimoja. Tanzania kama Tanzania, ukizungumza mashabiki wa mpira watabaki kuwa mashabiki wa klabu ya Simba. Hao waliobaki wote ni washabiki wa kucheza ngoma tu. Sawa? Hao ndio shughuli zao, sio mashabiki wa mpira. Huwezi kuwa shabiki wa mpira kwenye utaifa unaleta utimu wako huko. Inakutokana na nini? Kafu ndio wenye simamizi wa mashindano yale ya Chani. Sawa, AFCON wao ndio wenye mashindano yao, Champions League shirikisho ndio wenye mashindano yao. Ili haya mashindano yasimamiwe na TFF wala yasimamiwe na vilabu. Sawa? Haya ni mataifa. Leo wao ndio wenye mashindano yao na ndio nawaona wako pale. Hata logo zilizopambwa pale uwanjani ni logo za Kafu, sio logo zetu sisi za TFF. Kuna logo za TFF pale. Kuna logo ya klabu ya Simba. Kuna logo ya klabu ya Nyuma Mwiko, wala Azam, wala Namungo, wala Singida United uliona pale. Kwa hiyo watu watakuwa tutoke sasa kwenye mapenzi yale ya rangi. Mimi Simba yangu, mimi Nyuma Mwiko yangu, tutoke huko. Huu ni utaifa, tuweke silaha chini, tuweke uzalendo. Mchezaji ambaye ameonekana kwamba amekuwa na performance bora ndani ya pichi katika mashindano yale, lazima na sisi tumpe kongole, tumpongeze kwamba amejitahidi ili aende kufanya vizuri zaidi. Na hata wale wengine wote wamefanya vizuri, lakini naamini katika michezo inayofuata na atatoka mwingine man of the match, sio kila siku atatoka Feitoto. Naamini wachezaji wote walijituma kwenye ule mchezo 100%. Walinifurahisha, walinipa surprise kiukweli kwenye mchezo huu.
Kwa hiyo Feisal kupewa tuzo ya mchezaji bora mchezo ametendewa haki kwa namna ambavyo alicheza,
No doubt. Binafsi watu wanatamani, wanasema angepewa Mzize. Lakini bado hata Yusuf Kagoma amefanya kazi kubwa, alistahili pia kuwa man za mechi. Lakini bado Mudathir Yahya pia amefanya kazi kubwa, amehusika kwenye magoli, alistahili kuwa man za mechi. Sawa, lakini watu wamekaa wanaongea ushabiki wao ambaye hauna maana. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie tu, ile ni national team. Ile sio vilabu. Tuache mapenzi yetu ya vilabu. Ni utaifa kwanza. Lolote linakuwa limetokea kwenye yale mashindano, tupongeze wanaotoa tuzo, tupongeze wachezaji wetu wamejituma, tupongeze benchi la ufundi, lakini bado tuwapongeze mashabiki ambao wamejitolea kwenda uwanjani, tuwapongeze pia. Lakini tusikae, oh, kwa nini kapewa fulani? Wewe ulitaka apewe nani?
au haya yanayotokea ni kwa sababu Feisal Salum Feitoto anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, ndo namna ambavyo haya yanajitokeza?
Inawezekana, na ndio maana nimesema huo ushabiki maandazi tuweke kushoto. Huu ni wakati wa kusapoti taifa. Ukishajiona wewe huwezi kusapoti taifa, kaa kimya. Haulazimishi kuinua kinywa chako na kuzungumza. Unazungumza ili weje? Uzungumze ili watu wakujue sana unajua kuzungumza. Mimi unawasikia sana. Oh, kwa nini apewe Feitoto? Kwa nini asingepewa Clement Mzize? Kwa hiyo wale waliotoa unaona wana upungufu wa akili. Hawakuangalia kwa marefu na mapana mpaka wamempa Feisal. Kwa hiyo tuache ushabiki wetu, tuweke utaifa mbele. Tunapozungumzia utaifa tutabaki kwenye utaifa. Tukirudi kwenye masuala ya vilabu vyetu, kila mtu atazungumzia kwenye bwawa lake, yule atazungumzia kwenye kisima chake, kwenye gorofa lake, atajua yeye. Lakini kwa wakati huu ni muda wa utaifa, tuzungumzie taifa kwanza. Na ndio maana umeona serikali imejitolea, magari kila kona, wilaya zote yalitoka magari, mikoa yote yalitoka magari kusafirisha mashabiki kuwaleta Dar es Salaam. Lakini ameshabisha mashabiki kutoka kwenye wilaya zote Dar es Salaam kuwapeleka Benjamin Mkapa. Hii yote ni serikali imefanya hivi. Yote ni kutaka kuleta chachu, mashabiki waje uwanjani kusupport timu yao. Ile ni mechi ya ufunguzi, ili tuonekane kwamba hii mechi ya ufunguzi siwe kinyonge. Na kweli nashukuru uwanja ukujaa, lakini watu 85% walifika uwanjani na walisupport timu yao mwanzo mwisho. Kwa na mimi binafsi niliona kabisa mechi ya ufunguzi imefana. Umeona bwana?
Mechi ilifana.
Ilifana. No doubt ilifana, pamoja mechi ya African Football League ilifana zaidi. Sawa, lakini mechi hii pia ya Chani ya kwanza kufunguliwa ikiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa imefana.
Ujumbe wako ni upi kwa mashabiki ambao wanajaribu kukosoa kuchaguliwa kwa Feisal Feitoto kuwa mchezaji bora mchezo? Unawaambia nini bwana Mnandi Junior?
Waache unazi wao. Kama wanaenda kwa ajili ya taifa wakasapoti taifa, wakienda kwa ajili ya utashi wa vilabu vyao basi wasikae kwenye vipaza na kuzungumza, wakazungumzia off mic huko ili watu tusiwasikie, kwa sababu ukizungumza off mic mimi siwezi kukusikia. Umeona bwana, wakazungumzie huko, lakini wakikaa kwenye vipaza sauti wazungumze kitu ambaye chenye ueledi, ambaye wadau vijana wanaendelea kujifunza kwenye kupitia sisi. Lakini sio tunakaa hapa sasa kwa ajili ya kukosoa kwa nini kapewa fulani. Walotoa wale sio TFF, walotoa wale sio bodi ya ligi, sawa, walotoa wale wenyewe kafu wenye mashindano yao ndio wametoa ile tuzo ya man of the match, na hawajatoa kwa mchezaji yule mechi zote, maana wametoka man of the match. Haya, tuseme na wao wengine nao waliocheza, mchezaji atoke kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, asitoke kwenye hao waliocheza. Tuache ushabiki, tuache unazi. Nimeona kafunga goli Shabalala mchezaji wetu, umemsajili lini Shabalala? Shabalala mpaka leo ni mchezaji huru. Mchezaji hana klabu. Wewe unatangaza mchezaji wako, umemtambulisha lini kwenye klabu yako? Katajwa jana kule timu ya taifa ya Kenya na Kongo. Bajaba yule katajwa kule. Yule Msomalia katajwa kule kwamba huyu ni mchezaji yuko klabu ya Simba.
Ana asili ya Yemen na yule ni Mkenya mwenye asili ya Yemen.
Yule Msomalia kabisa yule wa kutu.
Ah bwana wewe.
Msomali kabisa yule. Sema Somali si tunawajua bwana. Yule ni Msomali pamoja kama wazazi wake wamehamia pale, kakulia pale, lakini asili yake yule ni Somali kabisa. Lakini yeye manake taifa lake ni Kenya, lakini hakuwepo kwa sababu kashasajiliwa na Simba na ndio maana hakuhusishwa pale. Lakini wao wanamtaja Shabalala. Shabalala kasajiliwa timu gani mpaka sasa? Shabalala ni mchezaji huru, hayupo Simba na hayupo klabu nyingine yoyote.
Na
Kwa hiyo sio sehemu ya kusema mchezaji wetu. Ni ule ni upotofu wa uelewa.
Goli la Shabalala limeshangiliwa sana bwana, maeneo fulani fulani wameshangilia kweli kweli, na mpaka watu wanampigia saluti. Eh bwana, kulikoni mpaka goli lile la Shabalala anafunga magoli mengi sana, lakini la jana la juzi imekuwa tofauti bwana, watu wamemshangilia sana bwana MNANDI JR. Kulikoni bwana?
Si ndio wale wale akiwa sehemu fulani mzee, lakini akienda sehemu fulani wanakwambia kiungo wa boli. Wanaenda kukwambia beki wa boli, kapteni wa boli, ila akiwa sehemu nyingine anakuwa kapteni wa kwenye mabwawa. Yaani hao watu hawaeleweki kabisa. Ndio maana nakwambia hao ni kikundi cha wacheza ngoma, sio mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira tutabaki Simba Sports, au wengine ni vikundi vya wacheza ngoma. Naamini wanachukia sana, wanaongea ziaka sana kwenye comment, lakini mimi sijali na wala sisikii. Mimi natia pamba masikio yangu, naendelea kusonga mbele. Kikubwa ni wasai wa mashabiki wa timu ya taifa, tuendelee kuisupport timu yetu. Kuna mechi zinakuja mbili hapo dhidi ya Afrika ya Kati, lakini tuna mechi na wa Madagascar. Tujiandae kwa ajili ya hiyo michezo miwili ambayo iko mbele yetu. Tukishinda michezo hiyo, naamini tunapata nafasi ya kuelekea robo finali. Tupambane na tuna nafasi ya kushinda mchezo wao Madagascar na dhidi ya Afrika ya Kati. Tuliuona jana ulichezwa wakatoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo naamini ni sehemu ya sisi kwenye kundi letu ya kutoboa kwenda robo finali. Na tukienda robo finali kwenda nusu na kwenda finali ni kitu rahisi. Kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu ya taifa. Inacheza vizuri na wasibweteke, waendelee kupambana, wapige kazi ile ile. Mimi naamini tunatoboa msimu na kombe linabaki Tanzania.
Bwana, una ujumbe wote wa kumwambia Mohamed Hussein Zimbwe?
Mohamed Hussein kikubwa aendelee kupambana, aendelee kujituma huku national team, lakini focus yake yote ajiandae kwapi anaelekea msimu ujao. Akienda vibaya basi na yeye ataenda kuangukia pua, atafika Kigoma mwisho wa reli, baada hapo ataenda nchi nyingine kwenda kumalizia maisha yake.
Wewe unatamani abaki Simba, sio?
Sio natamani kubaki Simba, anaweza kwenda klabu yote. Simba kashacheza misimu 11 kwa mafanikio makubwa, kwa sehemu ambaye kukupoteza ubingwa zaidi ya mara 4, na yeye tuko naye binafsi. Tulikosa ubingwa mara 5, tuko naye Shabalala. Kwa binafsi alipita kwenye nyakati zote za msoto, taribia makombe 9 tumeyakosa na Shabalala tunaye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu, ameonja vitu vyote, ameonja shubiri, lakini ameonja asali. Na ndio hata kwenye waraka wake aliotoa amepita kwenye nyakati zote. Kwa hiyo kikubwa namuhusia tu aangalie maisha yake huko anapokwenda. Akienda vibaya, baraka anaenda kwenye zolelanga. Ukiingia kwenye zolelanga kutoka humo mpaka utafute cleaner ikutoe.
Zolelanga ndo nini?
Zolelanga sehemu ya mti uliokufa. Hayo ajiangalie, akiingia kwenye zolelanga kutoka atafute cleaner ingie huko ndio imtoe. Lakini sio kamba labda itakutoa, haikutoi. Na mshauri hapa hapa ambaye hajasaini klabu nyingine yoyote, aangalie maisha yake mbele ya safari. Asipoangalia vizuri basi ndio nikwambia ataelekea Kigoma mwisho wa reli, tatambulishwa kwa thamani kubwa, lakini kwenye kuagwa hautoagwa, utaondoka huku machozi yakitiririka na maji.
Eh bwana, tumalizie na hili. Elie Mpanzu, mawakala wake yeye mwenyewe wamezua gumzo kwa mashabiki na kwa wapenda soka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Eti wanasema kwamba viongozi wa Simba wanampigia Mpanzu eti apokee simu, wanampigia wakala wake apokee simu, eti location inasoma Jangwani kwa wakala wake, na Elie Mpanzu anasoma bado yuko nchini kwake DRC. Eh bwana, hayo ni ya kweli kutokana na hayo ambayo tunayasikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii?
Hayo ni ya kweli kwa upande wa nyuma mwiko, kwa sababu wao maisha yao yote ni kuongopeana, hawajawahi kuambizana ukweli katika maisha yao toka wanaanzishwa timu yao 35 mpaka leo hii zaidi ya miaka 90, hawajawahi kuambizana ukweli kwenye timu hiyo. Hao ni uongo tu, na ndio maana slogan yao daima mbele nyuma mwiko, lakini kila siku maisha yao yako nyuma huko huko kwenye mwiko. Sijaona maisha yao yakiwa mbele, kila siku maisha yao yako nyuma. Wewe leo hii hatuna kombe hata moja, lakini angalia saizi wanaolalamika kina nani? Sisi tunakosa makombe yote hapa ndani, hatulalamiki. Wanalalamika wao ambaye saizi wana makombe yote wamekusanya. Usajili unaanza, wao ndio wanalalamika. Tunakuwa tulalamike sisi muda wote. Ndio maana sisi tumekaa saizi tunapaza sauti kwa viongozi wetu watu wache. Hatulalamiki kwenye usajili. Lakini leo hii katambulishwa picha ya baba imechanwa huko, tayari watu wanalalamika. Oh, kwa nini chanwe picha ya kiongozi wetu? Yule kiongozi wako yule anaitwa baba yule. Ushakumsikia anaitwa baba yule? Ni watu ambao wanauelewa finyu katika maisha, uelewa finyu kabisa. Wanakaa wanapaza sauti, wanaongea vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo wao watulie, dawa iwaingie. Ndio kwanza tumeanza. Yaani kama ni kitu hapa ndo kwanza tuko kwenye saa 12 jioni. Hata kiza kijaingia. Kwa hiyo wasubiri kiza kiingie, tukifika saa 8 usiku kikitambulishwa iko chuma.
Mimi naamini umeme, maji na kila kitu kitakata, mpaka mawasiliano ya simu yote yatakata.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru sana na tuwatakieni kila la heri kwenye sajili zenu ambazo mnazifanya.
Kikubwa nisiwe mchoyo wa fadhila, nimshukuru Mohamed Dewji, Fadlu Davids na jopo lake ambaye wanapambana saizi kutuletea wachezaji wa kutupeleka fainali ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaofuata 25 26. Mimi naamini tutafika nchi ya ahadi. Kama tulishia fainali kombe la shirikisho kwa usajili ambaye kaukuta yeye amesajili wachezaji wawili tu, lakini naamini msimu huu anasajili yeye wachezaji wote. Naiona kabisa fainali ya klabu bingwa barani Afrika na ikiwezekana kuleta ndoo hapa huu Tanzania. Mimi naamini nimpe kongole Mohamed Dewji, nimpe kongole Fadlu Davids kwa ajili ya kutusajilia wachezaji ambao wanaonekana wana vision kubwa, wana maprofile makubwa kuelekea kwenye klabu ya Simba msimu.
Kabla hujaondoka, nitajie idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa mpaka sasa na ni nani unatamani endelee kusalia ndani ya Simba, maana tunasikia maneno ya chini chini kwamba baadhi ya wachezaji kuna bidi watolewe kwa mkopo au wengine wavunjiwe mkataba wao kwa sababu kuna maingizo mengine mapya yataingia ndani ya Simba. Tumalize kwa hili.
Wachezaji waliosajiliwa mpaka sasa ambao wametambulishwa ni wachezaji wanne, ambao wachezaji mpaka sasa wameachwa na klabu ya Simba ni wachezaji watano. Maana hapo kuna position moja tu ndio imebaki. Umeona bwana, ya kujaza ili kukamilisha idadi ya hao wachezaji watano. Kwa hiyo na kwa mahitaji ya Simba bado kuna fullback ya kushoto inahitajika ambaye ya kigeni pia tumeisikia tetesi zake, lakini naamini viongozi wa klabu ya Simba wanajua ni nani labda anaendelea kubaki kuendelea kutoka, sababu wachezaji wote nawaona wako kambini kule ambaye wanapigiwa hesabu, wengine kutolewa hata kwa mkopo, nimewaona kambini kule. Kwa hiyo sidhani ni mchezaji gani ataondoka kwenye viungo vya Msimbazi, lakini mpaka sasa sina hakika hiyo.
Tunasikia sikia Joshua Mutale.
Unazungumza wewe na sehemu mbalimbali ya hao wasakatonge mimi nawaita kwenye mitandao ya kijamii ndio wanazungumza hizo habari, lakini mimi naamini taarifa official tutaipata kwenye management ya klabu ya Simba. Wao ndio watatoa ni nani ambaye anaweza kupewa thank you na nani ataongezeka, lakini nafasi iliyobaki ndani ya Simba ni ya mchezaji mmoja tu ndio imebaki. Naamini mchezaji huyo ni bado kutambulishwa, ambaye sisi tunamjua kiungo kutoka pale Mamelodi Sundowns ambaye inaitwa kambi ya muda, hema. Ukisikia mahema, yani yale mahema kwa ajili ya kambi ya muda. Tunahamia labda masika hivi, maji yametuama, tumehamia sehemu, baada ya muda hema linavunjwa, maisha mengine yanaendelea. Nadhani akitambulishwa huyo amekuwa ameenda kufanya finishing katika wachezaji ambaye wameshatoka Simba na maingizo ambaye yanaingia hapo sasa.
Bwana Mnandi Junior, shukrani sana.
Asante, tukutane wakati mwingine.